Do you know Kenya?
Yes, I know.
How?
Kenya is big problem.
Unajua kwa nini nimekuuliza kuhusu Kenya?
Sijajua.
Kwa sababu naikimbia Kenya.
Kuna mambo ambayo nilikuwa nafanya kwa ajili ya Mungu, nikageuziwa visigino vikubwa kiasi cha kudhalilishwa, hata nikafika mahali mpaka nimekanyaga magereza, prison na vitu vingi vingi. Kwa hiyo nikajisikia kukata tamaa, nimekata kwa Kenya.
Umekata tamaa brother.
Asante.
Nielewe, kwa sababu mimi nasema na moyo, usisemi na nyama.
I speak with the heart.
Uko tayari kusikia ukweli wa Mungu?
Niko tayari.
Are you ready?
Wanaokutengenezea makesi ni watumishi wa Mungu.
Ni kweli.
Such man of God.
Walianza kusema huyu sio Mkenya. Huyu hawezi kuwa bishop wetu, tena ni MTZ.
Ndio.
Arudi kwao. Yesu sio Mkenya.
Savior. Jesus not a Kenyan.
Yesu sio Mtanzania.
Kenya is not a Tanzanian.
Yesu sio mtu fulani.
Jesus is not someone.
Yesu ni Yesu. Usikate tamaa.
Yeah.
Kenya utarudi.
You go back to Kenya.
Amen. Amen.
Yako.
Do you know Kenya?
I know Tanzania.
Eh?
I'm Tanzania. I know.
You know Kenya?
Yes, I know.
How?
It's good.
How do you know?
Unajuaje Kenya?
Kenya, big problem.
Eh?
Kenya is big problem.
No.
Hapana. Kenya kuna matatizo sana, hapana.
No.
No.
No, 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 no.
Hapana.
Hakuna shida Kenya.
There's no problem in Kenya.
Unapafahamu sehemu moja inaitwa Moshi?
Moshi napajua.
Unapajua?
Ndio.
Umejuaje?
Nimejua kwa dalili ya kujua hapa ni mlima Kilimanjaro.
Ni mlima wa Kilimanjaro. Mpe Yesu makofi.
Clap a good clap of Jesus Christ.
Namba moja, umeniambia shida unaambia shida ni kuna shida Kenya.
Ndio.
Hebu nipe mkono. Hamna shida Kenya.
There's no problem in Kenya.
Unajua kwa nini nimekuuliza kuhusu Kenya?
Sijajua.
Eh?
Sijajua.
Kwa sababu naikimbia Kenya.
Prophet, unisamee, nimesema Kenya ni kubaya kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa nafanya kwa ajili ya Mungu, nikageuziwa visigino vikubwa kiasi cha kudhalilishwa, hata nikafika mahali mpaka nimekanyaga magereza, prison na vitu vingi vingi. Kwa hiyo nikajisikia kukata tamaa. Ndio maana nikasema Kenya ni mbaya.
Such man of God, that is senior prophet, Papa.
Unanifahamu mimi?
Do you know her?
Sikufahamu.
Unifahamu?
Sijawahi kuona.
Lakini unamjua Mungu.
Najua Mungu.
But no God.
Basi tuache, hebu nitoe mimi mwili muone Mungu.
See God now.
Asante. Hallelujah. Jesus.
Mimi sitaki unione hapa, nataka umuone Mungu.
I want you to see God here.
Amen.
Sema amina. Ni mara ngapi kuja hapa?
How many times have you?
Ni mara ngapi kuja hapa?
Ni mara ya kwanza.
Hujawahi kuja hapa?
Sijawahi.
Hujawahi kukanyaga hapa?
Kabisa.
Okay, fine. Oh, una neema mara mbili. Kwanza wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini pia wewe ni bishop.
Yeah.
Una kofia mbili. Wewe ni mwangalizi, ni kiongozi mwangalizi, na pili ni mtumishi wa Mungu.
Second, you're a servant of God. You have two caps.
Cha kwanza ndio. Nakwambia hivyo kwa sababu umeshakata tamaa.
I'm telling you that you're giving up.
Najua umevaa kola kabisa, lakini tamaa ya utumishi umeshakata.
I know you have, but giving up.
No, nimekata kwa Kenya. Nilikuwa nimekata kwa Kenya.
Umekata tamaa brother.
Asante.
Nielewe, kwa sababu mimi nasema na moyo, usisemi na nyama.
I speak with the heart.
Asante.
Umekata tamaa. Na sasa Mungu ananiambia nikueleze ukweli.
God is telling me, tell you the truth.
Asante.
Nikueleze
Tell you the truth.
Sema.
ukweli.
Asante.
Narudia, Mungu ananiambia nikueleze ukweli.
God is telling me, tell you the truth.
Uko tayari kusikia ukweli wa Mungu?
Niko tayari.
Are you ready?
Hautaumia?
Niko tayari.
Hautaumia kabisa.
Sitaumia.
Okay.
Kabisa kabisa.
Before hujaanza kufanya huduma, ulikuwa na mawazo ya kimaendeleo, kifedha, kibiashara.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo ukaingia katika neema ya Mungu ukiamini Mungu atakubariki zaidi na Mungu atafungua milango zaidi.
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli.
Na ulikuwa na mawazo ya kusafiri kila nchi.
Kabisa. Ni kweli.
Such senior prophet.
Sasa katika kuingia kwenye neema ya Mungu, kweli ulizama ukifikiria kwamba nitapata neema zaidi ya kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Kweli.
Eh?
Ndio.
Lakini ghafla ukajikuta tayari unashawishika kuingia kwenye huduma.
Ndio.
Unapata neema ya kuingia kwenye huduma. Na kwa bahati nzuri ulipata connection na watumishi ambao wengine wamekuja kugeuka kuwa sumu.
Kweli.
Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Wengine wamekuja kugeuka kwa nini?
Sumu.
Sumu. Sio wale tena uliowajua ambao ulikuwa unajitoa kwao, baada ya kuona wewe sasa umeingia na wewe kule, wakaanza kurudi nyuma hivi.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Kwa sababu na wewe umekuwa mtumishi, wakaanza kurudi nyuma hivi, kwa sababu sio kila atasemaye Bwana Bwana atakaye kuwa mteule wa Bwana.
The wrong side.
Mteule atachukuliana na wewe hata wakati wa changamoto.
Yes.
Sawa sawa, eh? Kwa hiyo wengi wakakutenga, wakajitia moyo. Wakajitia moyo. Ukaamua kupambana hivyo hivyo. Zaidi. Ulipoamua kupambana hivyo, baadaye ukajikuta unaingia kwenye kasumba. Ukaanza kutengenezewa visa. Wanaokupiga vita ni watumishi wa Mungu.
Ni kweli.
Wanaokutengenezea makesi ni watumishi wa Mungu.
Ni kweli.
Such man of God.
Walianza kusema huyu sio Mkenya.
Ni kweli.
Deeper man of God.
Huyu ni Mtanzania.
Ndio.
Deeper man of God.
Eh?
Ni kweli.
Such senior prophet.
Kwa hiyo wakaamua kumtengenezea visa ili afungwe ama aondoke Kenya.
Ni kweli.
Eh? Ili uondoke Kenya.
Kenya.
Mimi sikujui, lakini tutajuana leo.
Ndio.
Sawa sawa, eh? Maana yangu kukueleza hivi na kueleza ili ujue nitakachokushauri ni kweli ama sio kweli. Pe Yesu makofi mazuri. Kwa sababu gani?
Clap a good clap of Jesus Christ.
Anayejua unachopitia anajua solution.
Yes.
Amen.
Mfalme akawaambia watu, niambieni kwanza nimeota nini, ndio nipate uhakika kwamba mtakachonishauri ni kweli.
And what have I dreamed? So that that you cancel it is true.
Ishara ya nabii wa Mungu atakueleza unachopitia na atakupa solution.
The sign of prophet will tell what you want and give you a solution. That is sign.
Brother, nisikilize.
Brother, listen.
Wanaokupiga vita ni watu wanaojiita watumishi, lakini huu si utumishi.
Ni kweli.
Ni watu wanaopenda matumbo yao.
Yeah.
Kinachokuumiza zaidi, ulishafikia kiwango kizuri sana cha huduma.
Kweli.
Sawa sawa.
Kabisa.
Na watu uliowatengeneza na kuwasaidia kama watumishi nao wamekugeuka.
Kabisa.
Eh?
Wote.
Wote wamekugeuka.
Such senior prophet.
Huyu hawezi kuwa bishop wetu, tena ni mzizedi.
Ndio.
Arudi kwao. Kwa hiyo watoto uliowazaa wanaanza kukupiga vita jamani.
Kabisa. Kabisa kabisa.
My God. Eh? Sema Yesu nisaidie kwa neema yako.
Jesus help.
Toa basi sauti, sema nisaidie Yesu.
Jesus help me by your grace.
Niko hapa kama sauti ya Mungu
I'm here, the voice of God,
na kama solution ya maisha yako.
the solution of your life.
Namba moja, umeitwa na Mungu.
Number one, I've been called with God.
Hakuna mtumishi aliyekuita.
No servant has called me.
Ndio maana nikasema saa ile Yesu sio Mkenya, Yesu sio Mtanzania, Yesu sio mtu fulani.
That I'll say earlier, Jesus is not a Kenyan. Kenya is not a Tanzanian. Jesus is not someone.
Yesu ni Yesu.
Jesus is Jesus.
Na akiingia ndani yako anakufanya kuwa wa pekee.
Whenever enter, you be you in uniqueness.
Kwa hiyo kinachokuvunja moyo ni kwamba ulifikia kiwango kikubwa,
What is supporting?
Kabisa.
alafu ghafla kila kitu kinakusaliti.
Yeah.
Don't worry. Why? Because you have grace and the anointing from heaven.
Amen.
Thank you.
Do you understand? Unanielewa ninachosema eh?
Amen.
Yeah, una neema. Na usiogope na usilie.
Do not afraid. Do not cry.
Mungu, na usikate tamaa.
Don't give up.
Don't, usifanye nini?
Give up. Don't give up.
Usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Yeah.
Kenya utarudi.
You go back to Kenya.
Amen. Amen.
Kenya
Tarudi.
You go back to Kenya.
usiogope kuhusu ulikofika ikatokea kilichokutokea. Kenya utarudi.
You go back to Kenya.
Amen. Amen. Thank you.
Kama mimi ni nabii, naongea kama prophet, Kenya utarudi.
If I am a prophet, I speak as prophet. You'll go back to Kenya.
Amen.
Narudia, Kenya,
I repeat, Kenya.
sisi naongea na watu wananielewa.
I don't know if you understand me.
Brother, Kenya utarudi.
Brother, listen. You're going back to Kenya.
Amen.
Kwa nini walikuweza? Walikuweza kwa sababu huna mkono wa baba anayekuongoza.
You don't have the hand of father that guidance you.
Ulikuwa Kenya mwenyewe, ulimhitaji baba wa kiroho atakaye kutetea.
You are Kenya. You need spiritual father that will fight for you.
Huwezi, hata kama wewe ni bishop, huwezi kuwa bishop bila bishop zaidi.
Even if you are bishop, you can have bishop without
Amen.
Haukuwa na mtetezi.
a bishop.
Ili ushinde kwenye huduma lazima uwe na mtetezi.
So that you must have who to
Sawa eh?
Yeah.
fight for you.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Kwa sababu wewe ni mtumishi, ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu.
You understand me? You're a servant of God.
Sawa sawa eh? Eh? Yeah. Lakini ni mwangalizi, ni bishop. Sasa anayeongea ni prophet.
You're a bishop.
Lazima pia ujue tofauti ya prophet na bishop.
You want
Amen.
difference between prophet and bishop.
Sawa eh?
Yes.
Yeah, naomba unisikilize vizuri kwa sababu safari yangu mimi na wewe ni ndefu.
Because the journey between you and I is very long journey.
Ah?
Amen.
Safari yangu mimi na wewe ni nini?
Between
Ndefu.
Chukua hii panguze machozi.
Thank you.
Mkeo yuko wapi?
with your wife,
Mkeo yuko wapi?
Yuko hapa Arusha.
Yuko sehemu gani Arusha?
Yuko maeneo ya Dampo.
I want to help you. Why? Kwa sababu amekata tamaa. Uko gizani na yeye tayari yuko gizani. Lakini Mungu anafanya jambo jipya.
Ni kweli.
God is going to do new thing like that.
Mungu anafanya jambo jipya.
Jipya.
Unajua wamama zetu hawa huwa wanatutia moyo wakiona kitu. Wasipoona kitu na wanachanganyikiwa.
Yes.
Si ndio eh? Kwa sababu hao si wasaidizi.
Yes. They are helpers.
Spare tire haiwezi kuwa spare tire kama hakuna tairi. Si ndio eh? Lakini Mungu anafanya jambo jipya. Hebu tumpe Yesu makofi. Asante. Bro, wacha nikuite brother leo. Nimekupa hiyo handkerchief. Unajua ishara ya hii handkerchief kwanza moja ni amani kwako.
Amen.
Asante kwa Bwana.
Sawa sawa eh?
Amen.
Cha pili, ulikotoka unatakiwa uende mbele, si kurudi nyuma.
Amen.
Amen.
Ulihitaji moyo wa baba ili uyashinde hayo.
Amen.
Amen.
Lakini umeingia kwenye kasumba kubwa sana. Nimezungumza mambo machache, lakini mambo yaliyopo ni makubwa sana. Na nitakushauri zaidi. Hebu tumpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Clap, a good clap just for him.
Yeah, nitakushauri zaidi na Mungu atakuinua.
I'll counsel you and go to uplift.
Nataka nikwambie kitu kimoja, utamtumikia Mungu.
You'll serve God.
Amen.
Fanya kitu kimoja, kubali kusamehe.
Do one thing.
Amen.
Najua ulichofanyiwa, lakini nimekuambia nyuma yake ni usaliti.
Ni kweli.
Sawa eh? Ni nini?
Ni usaliti.
Ni usaliti. But usiogope.
Amen.
Utainuka tena.
Amen.
Utainuka tena.
Tena.
Usiangalie muda uliopoteza, sijui nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, kwa sababu vitu vingi vimeharibika.
Kweli. Kweli.
But usijali. Iko jambo jipya Mungu anafanya leo.
Amen.
Sema nakupenda Bwana Yesu.
I love you, Lord Jesus.
Penda Bwana Yesu.
Nyosha mkono wako hivi. Kristo Yesu, haya ni mafuta
This is anointing.
mabichi.
Fresh anointing.
Ninaamuru kilichokufa ndani yako kifufuke tena.
I command what has died, dead inside you to be alive.
Roho wa Bwana uwe juu yake.
Spirit of God be upon him.
Roho wa Kristo
Spirit of Christ
uwe juu yake maradufu.
upon him.
Mighty name of Jesus. Mpe Yesu makofi.
Yes, clap, a good clap of Jesus Christ.
Ninanena juu ya upako wa mafuta kwamba utainuka tena,
I speak upon the anointing of oil. You uplift again.
utaona tena, utafahamu tena, utakubalika tena.
You're going to see again. You know again. Be accepted again.
Kakae.
Go and sit down.
Kakae, Mungu akubariki.
May God bless you so much.